Fresh. Yes. Bwana, mambo vipi mfuataji wa Top Level TZ? Bwana, ni kwa mara nyingine tena unakutana ndani ya Top Level TZ. Sasa leo ninayo bonge moja ya story ambayo ni nzuri kweli kweli. Nadhani mfuatiliaji kuna vitu vingi ambavyo utazisikia kupitia kwa kijana huyu ambaye anaonekana sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa kuna vingi vingi sana ambavyo anaviongea kuhusiana na maisha ya mzee Baba Diamond Platnumz, mzee Abdul Isaac Juma au mzee Abdul Juma Isaac, kuzungumzia yeye na mtoto wake Diamond Platnumz, vile maisha ambavyo yanakwenda. Jamaa ana mkasa mkubwa sana ambao unahusiana na watu hawa wawili. Wewe inakuwaje?
Poa kama mkubwa vipi?
Poa kama kawaida.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani mzee?
Da bwana, kutokana na interview unazozifanya hizi hata jina sitaki nilitaje kwa muda huu hapa. Kwa cha msingi tuongelee mada tu tujue tunafanyaje. Yeah.
Bwana, umeonekana kwa siku hizi za karibuni kwamba kuna vitu ambavyo unavizungumzia, kama unaonekana kama kuna kitu ambacho kinakugusa sana kuhusiana na maisha ya mzee na mtoto wake. Hili swala limekaa vipi?
Bwana, kweli kutokana mimi naishi na mzee pale nyumbani kwake, yani si unajua. Kama nilivyoelezea katika interview nyingine kwamba mzee, mazingira ambayo nilikutana nayo mazingira kama yale ya mazingira ya biashara za viatu nini. Dakika mwisho mzee akanikubali, akanishikilia kama mwanaye, ananilea kama mwanaye na niko kwake. Kwa mazingira mengine ambayo yanaendelea nyumbani au kwa mzee kwamba anakuwa anayaelewa. Yeah.
Bwana, maisha ya mzee yako vipi hasa? Maana nimesikia kama ukiongea vitu vingi sana kama mzee anaishi maisha ya ajabu sana, nikiwa mtoto wake yuko vizuri na ni mwanamuziki mkubwa na ana pesa nyingi sana.
Yeah, ni kweli mzee anaishi life moja ngumu sana. Kutoka tuko naye pale nyumbani sometime kama hivyo anakuwa anaumwa. Huoni hata support ya mwana yoyote, hata kwa Queen Darleen au kwa Diamond Platnumz hakuna support yoyote ambayo anapewa mzee. Kwa hiyo mzee anaishi life moja ambayo Mungu tu anajua, si unajua ili mradi kuamka ili tufike tunakwenda. Yeah.
Imeonekana kwa siku hizi za karibuni sasa, mwaka jana, mwaka 2020, mzee alikuwa akipata mialiko kwenye shughuli mbalimbali za familia ya kina Diamond, kwenye sherehe ya harusi ya Esma ya Queen Darleen, lakini pia kwenye hata vitu tofauti tofauti, hata kwenye kumtoa Nasib mtoto wa Diamond ambaye amezaa na Tanasha, naye alikuwepo. Sasa unataka kuzungumzia vipi support ambayo haipatikani hapa na ikiwa tunamuona kwenye sherehe baadhi za upande ule wa kule?
Unajua nini kamkubwa? Mtu anaweza akakuchekea tu hivi kwa watu ili waone kwamba huyu ananichekea, si unajua da huyu anafurahi ana enjoy, lakini sio kweli. Kwa Diamond au na Queen Darleen ni watu ambao wanafanya tu kwamba kuonesha watu labda hapo karibu na mzee, kumbe tofauti. Kikweli anapata mialiko ya kinafiki. Sasa unapewa mwaliko kama mkubwa, tuchukue labda kama Mondi ule mwaliko wake wa Tanasha ule. Si unajua? Umpi hata nauli mzee. Si unajua sometimes anajichangisha mwenyewe kwa watu, nataka niende kwa mwanangu nikamtoe sijui mjukuu wangu. Au umpi hata shilingi 10 ya nauli ya kwenda kurudia, umeona? Sasa utasema unampa mwaliko mtu au unataka kuonesha watu kwamba wewe na mzee wako uko karibu, afu kumbe vitu tofauti viwili. Kwa hamna chochote kusema labda kwa sababu eti anapewa mialiko basi anapata support kutoka kwa Diamond, kitu kigumu. Yeah, ukweli ndio huo kama mkubwa.
Wewe ni mtu ambaye unapata nafasi ya kuongea na mzee Abdul.
Yeah.
Labda vitu gani ambavyo huwa anakwambia mara nyingi hasa kuhusiana na familia yake, sasa watoto wake wawili hawa ambao ni Queen Darleen na Diamond Platnumz?
Yeah, mzee unajua Queen Darleen ni mtoto wake, Diamond ni mtoto wake, lakini tu kwamba mama tofauti. Ila baba ni mmoja, ndo mzee Abdul Juma Isaac.
Kwa hiyo Queen Darleen na Diamond wanachangia kwa baba, lakini kwa mama hawachangii.
Wako tofauti. Yeah. Queen Darleen na mama yake na Diamond pia na mama yake ambaye ni mama Dangote. Yeah, lakini kwamba Diamond na Queen Darleen sio mama mmoja, ni baba tu amechangia. Yeah.
Sasa hii inakuwaje sasa? Kwa sababu wote ni watoto wake na wote ni mastaa na wote wana hela, inakuwaje sasa mzee anakuwa anakosa support kupitia huko?
Bwana, ndo kitu ambacho hata mimi najiuliza. Kwanza siku moja nimekaa naye hivi, maana tangia nimefika pale kwa mzee na kama mwaka hivi na miezi kama 7 au 6, tuseme kama miaka miwili kasoro hivi, umeona. Sikuwahi hata siku moja kumuona anaongea na Diamond, na wala sikuwahi hata siku moja kusema Diamond kampigia simu labda baba vipi hapo unaendeleaje? Sijawahi kwa kweli. Sasa sijajua kwamba ni kitu gani ambacho kiliendelea yeye na mama Dangote mpaka inafika stage Diamond labda kuingiwa na kinyongo kama kile, kukosa hata kumjulia hali. Okay, fresh, umsaidie babako, umpe hata 10,000 kwa siku, hata 5,000, basi hata salamu kama mkubwa. Anakuwa anakosea kama mkubwa, umeona. Kwa hiyo sijajuaga kitu gani ambacho mama Dangote Alimwambia mwanaye kupitia baba yake mzazi, kiasi kwamba hata salamu kumwambia baba, bwana unaendeleaje, labda mdanganye basi hata kwamba baba nitakuja hapo nini, unaendeleaje, kidogo anajisikia fahari. Lakini mzee analalamika, mzee analalamika, anaona kama kuzaa, kama hata kuna juzi kati nimeona interview yake moja akasema kwamba kuzaa sio kupata, analalamika, anatia huruma. Umeona, kamzaa kweli mtoto star, ana jina kubwa, lakini amsaidii kwa lolote, yani kwa jambo lolote lile. Sasa utasema kweli una mtoto star, star tena sio star Tanzania, star mkubwa Afrika, hata 10,000 kwa siku kama mkubwa. Unaweza sometimes vitu vingine unaweza ukavifanya kupitia bi mkubwa ama mabi mkubwa, watoto wa kike bwana, akiamua kumpa mtu sumu anampa. Mwana, ila sio kuwasikiliza sana. Mimi najua kweli kuna watu wanakataa watoto wao, lakini dakika mwisho mtoto kama mtoto, baba kama baba, lazima ujirudi ili uishi na baba yako. Sababu kuna baraka sometimes nyingine unaweza ukazikosa. Sasa unasikia kama mchongo hapa wamefungiwa Wasafi miezi mingapi sijui. Umeona? Kwa hiyo sometimes inawezekana zikalaana, mara kimetokea hiki, mara kimetokea hiki, kimetokea hiki. Lazima hata kama una hela kiasi gani, lazima upate baraka za mama na baba ili uzidi kusonga mbele. Baraka kama hizo lazima ziwepo kama mkubwa. Kwa hiyo ukimtenga mzazi mmoja afu ukampenda mzazi mmoja, kweli utakuwa star, lakini kuna leo na kesho kama mkubwa. Kuna leo na kesho. Haya, umekuja umebuma, sio hata noma hata kusema da na baba yangu na nini. Umeona? Kwa hiyo yule ni baba yake mzee Abduli. Sometimes hata kama kwenye mashow kama hayo anakuwa anamchukua mzee wangu anampandisha jukwani, si unaona ufahari kwamba da Diamond kampandisha babake jukwani, lakini sisi tunamuona anampandisha mama yake, anampandisha na Uncle Shamte. Kwa hiyo Uncle Shamte ndo babake mzazi. Ikiwa babake mzazi yuko hai, hajafa, yupo muda wowote, unamchukua Uncle Shamte unaenda kumpandisha jukwani, watu wanampigia makofi, baba baba. Kweli ndugu yangu, hata kama mzazi wako akakukosea vipi, unampandisha mtu ambaye yani kwamba kwanza asingekujua wewe Diamond. Umeona, bila mafanikio yako. Mimi na imani Uncle Shamte asingejiweka katika familia bila mazingira yote. Angeona yule mama yuko choka mbaya, asingejiweka kama mkubwa, lakini kwa labda akaona kuna mazingira akajiweka. Anapandishwa yeye jukwani ndo kama baba, babako yuko hai, silaha hizo mzee. Yeah, kitu kama hicho.
Umekuwa ni wakati ambao unaonekana kama umeguswa sana na maisha ambayo anaishi sana mzee Abdul.
Kinoma noma, kinoma. Yeah.
Unaweza kutuzungumzia kwa undani maisha yake halisi mzee Abdul huwa yako vipi vipi pale nyumbani, kwa sababu inaonekana ni mchongo mzito kidogo, na ikiwa ndio hivyo, kama unazungumzia Platnumz ni mmoja kati ya kijana ambaye ana pesa nyingi, ni bilionea yule,
Yeah. Yeah, ni kweli mzee bwana, life anaoishi kwanza bila kwenda Ilala kupointi viatu na kuja pale labda kuvisafisha, ikifika jioni achukue pea tatu pea nne kuingia mtaa. Mzee anaenda Ilala rafiki yangu.
anauza viatu mtaani.
Ya, ijapokuwa kwamba ana matatizo ya miguu kama mnavyojua, kuumwa umwa, si unajua akashafikia level fulani ya uzee, kuumwa umwa kila muda, lakini anajikongoja. Umeona? Anaingia Ilala anachukua viatu. Kwa hiyo bila kwenda Ilala mzee kuchukua viatu na kuingia navyo mtaani, familia haijala, hawajaishi. Umeona? Kwa mazingira ya msosi mpaka ajipambane mwenyewe na hali yake vile, yani miguu yake sometimes mibovu inamsumbua.
Kwa ile hali inamuumiza sana mzee.
Kinoma, analalamika sana. Yaani mzee ana masikitiko mengi sana, na ndio maana hata na imani Diamond siku moja anaweza akawa chini yani. Mimi ninachokwambia kutokana mzazi mmoja akiwa na masikitiko mengi sana, kweli utajifanyia ndo wewe, kwa sababu Monde asajifanyia brand kubwa, star mkubwa, hawezi kushuka. Bwana, haya maisha kuna leo na kesho. Manunguniko tu ya mzee anaonungunika vile, mimi na imani naweza zikampiga laana zozote. TV kikafungiwa, kiredio kikafungiwa, akarudi level za chini, akaanza kurudi Tandale. Mimi naamini hicho kitu kwa sababu mzee analalamika sana, asaidiwi na mwanae hata sentano. Mzee basi hata umsaidie hata salamu. Diamond anapigiwa simu mzee, siku moja akapigiwa simu, mimi niko naye mzee, apokei. Yaani kama anapigiwa simu na mtu baki, yani simu apokee. Alikuja akapokea Babu Tale siku moja. Babu Tale akawa mkali sana kwa mzee. Hey, yuko busy Diamond. Ah. Kwa hiyo kuna vitu vingine bro vinachekesha. Yaani vinachekesha sana. Familia hizi zina siri nyingi sana. Kwa hiyo mimi namshangaa sana Diamond kutokumsaidia babake. Ikiwa kwamba mzee mwenyewe akikaa anasema kwamba mimi mwanangu sijawahi kumtenga na sijawahi kumkataa na sijawahi kumfanyia jambo lolote baya, nimemlea mwanangu mpaka anajielewa Tandale hapo, na familia ya Mama Dangote ambao kipindi hicho hawaelewi, hawana hata senti tano kuhusu kula, kuhusu mazingira mengine yote alikuwa anajua mzee Abduli yani. Ameisupport sana familia kutokana aliniambia hata yule bibi yule alifanya na video na ile nenda kamwambie yule kama uliona yule bibi yule. Yule bibi alikuwa anamkubali sana baba Diamond. Na naimani yule bibi kama angekuwa hai Na maana angemkalisha siku Mama Dangote kumwelesha wapi tumetoka. Mama Dangote kama anampa sumu mwanae Diamond kwa baba usimsaidie baba yako anafeli. Anampotosha mtoto, sio vizuri. Amsaidie yule baba yake, amsupport kwa namna nyingine moja au nyingine, kutokana hata kama hujampa kikubwa hata kidogo, ili mradi tu baraka zake azipate, ili manuksi mengine nini. Mimi nakwambia kama mkubwa mzee anavyoendelea kunungunika, oa kiti kitachukuliwa kile. Konde Boy anaweza akatulia pale. Si unaona Konde Boy anavyoajali familia yake. Babake akamkatia ndinga, mama akamkatia ndinga. Kwa lazima uzipate baraka ili ufike. Lazima upate baraka za mama na baba. Uweze ukafika sehemu bila kupata baraka, upate baraka za mzazi mmoja. Kitu kigumu utakuwa una force tu bro, kitu kama hicho. Ila mzee maisha anaishi maisha magumu sana. Yeah.
Inasemekana kwamba mzee Abduli ni zamani kipindi hicho yuko na Mama Dangote, alikuwa na maisha mazuri sana, alikuwa na mandinga, mafuso nini, lakini kama alikuwa anaonekana kama alikuwa kama upande wa kina mama yake Platnumz, alikuwa kama hana mapenzi nao fulani hivi. Hii kitu umejaribu kuongea na mzee, labda hajafunguka chochote kuhusiana na hiyo issue?
Bwana alifunguka. Mimi mzee ni mzee mmoja ambaye tumeshibana sana, ananichukulia kama mwanae, ananilea kama mwanae, ananikataza baya, ananielimisha zuri. Mzee mimi kanambia mengi sana, lakini sio kweli eti kusema mzee kwa sababu alikuwa na mazingira ya uwezo basi aliikataa familia. Mimi na imani ukweli mwingi mimi naujua, lakini ukweli mwingi Mama Dangote anaficha kwa mwanae. Anatakiwa mueleze tu ukweli Diamond kwamba bwana mimi na baba yako ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, sio kumpa sumu ambazo tofauti. Mimi na imani Mama Dangote ana ukweli ambao yeye anaujua kuhusu Diamond na babake. Asimdanganye Diamond kumfanyia mambo ambayo kumpa sumu ambazo sio. Aseme tu kwamba yeye na babake walizinguana kisa nini. Na siku moja ndakuja kuelezea, mzee aliniambia kwamba kwa nini walizinguana yeye na Mama Dangote, lakini sio leo. Yeah, siku moja ndakuja kuelezea kwamba mzee aliniambia kwa nini yeye kisa cha kugombana na Mama Dangote.
Siku moja
Sio eti kwamba alimkataa Diamond, hakuna kitu kama hicho. Sio kwamba sio alisema sio eti kamtenga Diamond, hamna kitu kama hicho. Sema tu bi mkubwa mwenyewe mapepe mengi. Atulize mapepe, amweleze ukweli mtoto wake. Asifiche, asimfiche Diamond. Inawezekana Diamond tukawa tunamlaumu, kumbe mama ndo anachangia. Ehe.
bwana, hapa juzi kati inaonekana kwenye baadhi ya sherehe ambazo zilikuwa zikimhusu Queen Darleen, mzee alikuwa anafika lakini Mama Diamond alikuwa hafiki. Hichi kitu unaweza ukafunguka, labda kuna siri gani hapa ambayo labda inaendelea? Kwa sababu tulikuwa tunaona matukio kama hivyo kwenye issue za Queen Darleen, tumeona mzee anafika lakini Mama Diamond hafiki.
Yeah.
Kuna kitu gani? Labda Queen Darleen ajisongeza karibu sana na mzee lakini mama ana mind ama vipi?
Eh bwana, na imani na kitu hicho kwa sababu hata ile shughuli ya Queen Darleen kwa mtoto yule mtoto wake Bakhresa nilikuwepo. Kwa nahisi kitu kama hicho kweli kutokana na yule mzee bwana wamemtenga kweli kweli. Kwa hiyo ukijifanya tu ukawa naye karibu. Eh bwana, hata kama ulikuwa chawa vipi wa Diamond, lazima utulize kwanza, mtulia. Mimi na imani hajafika Mama Dangote kupitia ile sherehe kwa sababu Queen Darleen siwezi kumsemea vibaya au siwezi kumsemea mambo tofauti. Japokuwa ana kikubwa, lakini kidogo ambacho anachokipata anakionesha kidogo, at least yani anajitoa sometimes, japokuwa kiuoga. Mimi na imani naye muoga, anamuogopa bro wake. Anajitoa afu anajificha, anajifanya anakuja kidogo kwa mzee afu anakataa. Si unajua ile? Siwezi jua asili yao kitu gani, au siwezi jua kwamba Diamond amepanga nini kwa mzee wake, na ndio maana labda kila mtu ambaye yuko karibu na yoyote aliyekuwepo WCB akawa karibu na mzee Diamond au na mzee Platnumz baba na babake, basi lazima amweke pembeni. Sasa sijajuaga hapo kuna siri gani kutokana hata ile sherehe Mama Dangote hajafika, baada ya kuona Queen Darleen labda akampelekea kadi mzee. Eh bwana, mimi mwenyewe nilifika pale. Nilikaa mwanzo mwisho. Na hata yeye mwenyewe Diamond alichelewa sana kufika. Baada labda na imani kusikia mzee kaondoka, kwa sababu mzee alivyofika mkono kama ulikuwa unamzingua hivi, akachomoka. Baada ya kuchomoka mzee bwana, kama masaa mawili namuona huyo anajiita Simba katokea. Sasa nikawaza mwamba kasikia kwamba mzee kasepa ni ndo maana yeye katua. Na imani kama mzee angeona kama bado yupo asingefika. Namjua kwa sababu ni mtu ambaye mimi na imani hata ule ukaribu hataki na babake. Sasa sijua issue nini mzee. Ya, kitu kama hicho.
Hivi karibuni imeonekana mzee kupitia nyimbo ambayo ameimba Harmonize. Wapo mweka kama mzee anaisupport vilivyo sana nyimbo kupitia kauli ambazo ameimba Harmonize pale kwamba usio kuna msupport, ukimsupport wa kike wa kiume basi ile kauli mzee kwanza ilimchukulia, maana nilimsikia akizungumzia ile.
Bwana ile safi sana. Ya, mzee bwana ile kauli imemfurahisha. Imemfurahisha sana kutokana kwanza hata kwenye interview kaongea kwa masikitiko sana. Anasikitika mzee kutokana na kauli ya Harmonize. Harmonize kafanya nyimbo lakini hajajua ujumbe alioweka mle ni ujumbe ambao unagusa jamii kubwa sana WCB, japokuwa wenyewe hawajielewi, si unajua?
Machawa, mimi nawaitaga machawa pale WCB, kuna machawa kama wote ambao yeye Monde anawasaidia afu babake anamwangalia tu, umeona. Nyimbo imemgusa sana mzee mpaka kamsupport Harmonize. Fikiria mtoto wako unamsupport kwa kauli. Ingekuwa mzee anasaidiwa ile nyimbo isingemgusa hata kidogo. Yeye kwanza angeona huyu Harmonize kaimba kitu gani sasa. Lakini kaimba kitu ambacho kimemgusa mzee, anakisupport, kakubali ile nyimbo kweli. Kweli kama unamsaidia, kama unamfanya mama yako acheke, basi na baba yako acheke, yuko hai. Sasa kwa nini mmoja anacheka mwingine analialia kama alivyosema Harmonize, analia njaa kila siku, hamna hata kumsaidia. Umeona? Unampenda mama fulani, baba yako unamwangalia. Sasa ndo nini? Anakosea kama mkubwa Diamond anakosea sana.
Majirani pale Magomeni Kagera wao wanazungumza vipi kuhusiana na mzee huyu Platnumz na babake Diamond na maisha ambayo anaishi?
Kwanza dharau. Dharau kubwa sana.
Wanamdharau.
Yani wanamchukulia So jua ile mzee ni mtu wa kujichanganya nini na watu, lakini kwamba kwa level ambazo alizokuwa nazo mzee, basi hata ingekuwa hata kama hata pikipiki hana hata na kibajaji tu. Si unajua zile. Kwa mzee sometimes anatembea kwa mguu, sometimes mzee anapanda daladala kama mnavyoona anapigwa picha huko kabeba mizigo anatoka nayo Ilala. Kwa ni aibu, unajua ukiishi mtaani afu ukawa na mtu labda mkubwa afu watu akakuona tu upo upo haueleweki. Diamond anamtengenezea dharau babake hata kwa jamii. Yeye mwenyewe afahamu tu, lakini anamtengenezea dharau babake hata kwa jamii ambayo imemzunguka. Anakosea kama mkubwa. Yeah.
Dai bwana, tumepiga stori nyingi sana lakini nadhani kuna neno mwisho ambalo unaweza ukaongea hapa. Mimi nataka kusikia neno lako la mwisho mzee. Unaongeaje kuhusiana na kitendo hichi kuhusiana na Platnumz na babake vile ambavyo anakwenda mzee? Na sitaka kusikia CHECHE zako hapa.
Bwana, kwanza Diamond anakosea sana, ila kutokana Harmonize kaliona ili swala kwamba Diamond anamsaidia mama yake tu afu baba yake amsaidii. Mimi namuomba, mimi kama mimi na imani anijui Harmonize, hatujuani. Kwa kama amekiona hiki kitu, basi yeye na imani ana uwezo wa kulibeba jukumu hata asipomsaidia mzee kikubwa. Bwana Harmonize namuomba mimi kama mdogo wake amsaidie chochote tu kile mzee ambao hata life yake kidogo inyooke, kutokana mzee anaishi life ambayo haieleweki kabisa yani. Unaona, kwa mimi namuomba kama mdogo wake kutokana na Harmonize kaliona ili swala, kalizungumza na kweli ujumbe umefika, basi naomba hata support yake msupport mzee. Yeah.
Bwana, umeongea vitu vingi sana, bwana, anatisha sana mzee.
Haina noma kama mkuu.
Jina lako ndio hutaki kabisa kutaja.
Bwana nitawindwa, si unajua watani mind Wasafi.
Hatari sana.
Oh, dua nyingi.
Poa.